Msikitini. Na wewe kwa maana haumpendi Yesu, ndio kwa maana hutaki kwenda wapi?
Yesu, mimi nampenda Yesu.
Ndiyo.
Ndio maana Wakristo wanaamini na wanafuata nyayo za Yesu.
Nyayo za Yesu, eh?
Hadi venye Yesu alibatizwa wao wanabatizwa.
Ehe.
Pia venye alienda aliwaachia maneno yenye aliwaambia, wanaamini hadi saa hii.
Wanaamini.
Ndio maana kuna Roho Mtakatifu, tunaamini kwa Roho Mtakatifu na Mungu.
Asante. Sasa huyu bwana Sheikh Yusuf, huyu bwana mzuri ananiambia bwana, kile anachofanya Yesu naye anafanya. Sasa sijui kama kuna mengine ayafanya au vipi, anasema zote anazifanya. Karibu.
Nashukuru. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Hebu mpatie mic. Habari ndugu yangu,
Salama.
umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Frank.
Frank. Unasema unafanya matendo ya Yesu yote.
Si tukufanya matendo ya Yesu yote. Tunaongelea aliuliza swali kuhusu na imani ya kati ya dini ya Kiislamu na Wakristo.
Ndio.
So mimi nikasema kwa according na dini ya Kikristo tunaamini Mungu na Yesu.
Ndio. Ndio.
Ndio hata venye Mungu alibatizwa ndio Yesu alibatizwa.
Mungu akabatizwa. Nyinyi Wakristo mbona mnakuwa na shida hivi? Wewe unasema mara unasema unaamini Mungu na Yesu, alafu tena Mungu akabatizwa.
Sijasema Yesu ndiye alibatizwa.
Unajua hii kanisa SDA inawapoteza sana hii.
Anasema sawa, Mungu alibatizwa
Kwa hivyo wewe unaamini Yesu kuwa ni nani?
na Yesu ni Mungu.
Kwani wewe pia ni MSDA?
Mimi si Mwezidie, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, unaamini Yesu ni Mungu. Kwa andiko gani Yesu ni Mungu?
Yohana 1, hebu soma Yohana 1.
Yohana 1. Yesu ni Mungu.
Yohana 1.
Mungu akabatizwa.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Haya, mpe.
Umepata jibu lako?
Sijapata jibu lolote. Hili jibu ni hapa hapa umenichanganya, kwa sababu nimeona ni kama hapo mwanzo kulikuwako na kiti, nacho kiti kilikuwa kwa seremala, nacho kiti kilikuwa subiri.
Imesema neno, imesema kiti,
Ni mfano naweka sawa, ndio nimekuambia sijaelewa.
wachana na siasa. Maandiko imesema kulikuwako na neno.
Hebu chukua mic, chukua mic.
Simesema neno, ijasema kiti, wachana na siasa, imesema neno.
Neno ndio,
Neno ni nini?
mpe hiyo mic, mpe mic. Neno ni nini? 14:34 Wakorintho wa kwanza 34.
14:34 Wakorintho wa kwanza 14:34 Wakorintho wa kwanza.
Ehe, ndio. Yaani leo tumeweka hapa karibu na kanisa tu ya SDA. Sijui Dashi yuko wapi? Ako wapi? Enda chini.
Tumieni akili kama ipasavyo,
Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi.
wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu.
Ndio nikasema hapo mwanzo, sitakwambia tayari.
Kwani umeenda wapi? Umeruka.
Ndio nikasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako na kiti, nacho kiti kilikuwa kwa seremala, nacho kiti kilikuwa seremala. Ndio hapo unasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mpe maiki. Nauliza hivi kaka yangu, neno linaweza tangulia mnenaji?
Neno likulie mnenaji aje?
Nimeuliza, hebu nisikilize vizuri. Neno linaweza kutangulia mwenye kulinena?
Biblia imesema aje hapo mwanzo kulikuwako na neno.
Ndio nikauliza swali kwako, swali dogo.
Na neno lilikuwa kwa Mungu. Alijasema lilikuwa mbele ya Mungu, limesema lilikuwa kwa Mungu.
Sitakataa, lakini mwanzo kulikuwa na nini?
Na neno.
Sio kulikuwa na nani?
Kulikuwa na neno, nalo neno lilikuwa kwa Mungu.
Kwa hivyo neno lilikuwako hapo nini?
Hapo mwanzo.
Sio nani?
Hebu sikiliza kidogo, msikilize Musa anasema nini.
Kusema wache kuleta mabishano bwana.
Sikiliza Musa anasema nini.
Kuambia
1:1 Mwanzo. Hii kanisa inawapoteza sana,
1:1 Mwanzo.
hususan hii ya SDA.
Hapo mwanzo
Kina Gasha wanapoteza watu sana hapa Nakuru. Tumekuja Operation Safisha Ukristo na kuleta Uislamu. Teremka chini.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mpe. Musa anasema hapo mwanzo nani?
Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Yohana amesema hapo mwanzo nani?
Kulikuwako na neno.
Sasa tutaamini ya Musa hapo mwanzo ni Mungu, ama tutaamini ya Yohana hapo mwanzo ni neno?
Nimekuambia hivi, uache kurukaruka, soma Biblia kulingana na muktadha wake.
Nimesimama.
Kulingana na nini? Muktadha. Imesema hapo mwanzo kulikuwako na neno.
Sio Mungu.
Wewe ni nini unanichanganya tena?
Si nimetoa ya Musa anasema hapo mwanzo kulikuwa na Mungu.
Biblia imesema. Mimi sijakusomea mwanzo, mimi nimekusomea Yohana 1.
Habari gani ndugu? Hebu njoo nisalimie kaka yangu. Huyu hatuelewani.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno.
Hebu njoo nisalimie. Njoo. Njoo.
Nataka tuende kwa maandiko, tufundishe.
Anasikia raha. Aha.
Wacha kusema unakuja kusafisha Ukristo ukiwa Muislamu.
Uislamu ni dini ya kweli.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, nalo neno likawa kwa Mungu.
Aha. Ndio.
Wewe ni mtoto wa nani?
Mimi mtoto wa Wambui.
Unaishi kwa Wambui?
Anaishi kwangu.
Unaishi kwako. Lakini ulizaliwa na nani?
Nilizaliwa na Wambui.
Mwanzo wako ni nani? Mwanzo wako ni nani?
Mwanzo wangu ni baba na mama.
Nalo neno mwanzo wake ni Mungu. Neno lilikuwako kwa Mungu.
Wewe unajua kuna kitu hatujashikana. Andiko limesema hapo mwanzo nani? Kulikuwa na nani na nani?
Kulikuwako na neno.
Kwa hivyo mwanzo ilikuwa nini? In the beginning there was a word.
Yes.
Ndio nikauliza, inawezaje neno litangulie mnenaji?
Yeah.
How is it possible?
Neno ni Mungu in short. Hebu soma mstari wa 4 wa kitabu cha Yohana 1.
Haya, msomee mstari wa 4. Ndio Ukristo huu. Wa 4.
1:4 inasema ndani yake ndimo ulikuwamo uzima,
Aha. Aha. Ndani yake ndio uliokuwemo uzima, Aha.
na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza.
Nayo mpe maiki. Ni kama kwa mfano, hili ni neno, sawa? Ndani yake neno ndilo lilikuwa mwanzo, ndani yake kulikuwa na uzima, nao huo uzima ulikuwa ni nuru ya nini?
Ya dunia,
Ndani yake.
ya wanadamu
Kwa hivyo wakati neno yuko ndani yake kulikuwa na nani?
na nuru.
Ambayo hiyo nuru ni kina nani?
Kulikuwako na nuru, si kulikuwako na kina nani, kulikuwako na nuru.
Rudia, rudia andiko. Wewe ndio umetoa andiko. Yaani mnatoa, Wakristo mnanishangazaga. Unatoa andiko tena unanipiga mwenyewe. Ehe, rudia.
Ndani
Imesema hivi, kulikuwako na neno na
Hebu sikiliza. Sikiliza kwanza.
usivute hivyo mic, utaharibu hapa.
Na unajua saa hii corona iko, hatuna pesa ya kutengeza.
Sawa? Vuta hapa unaharibu.
Soma andiko.
Inasema ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Aha. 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 Nao ule uzima mpe. Kumbe ndani ya neno kulikuwa na nini?
uzima.
Na huo uzima uliokuwepo ndani ya neno ni nuru ya nini?
Ni nuru ya watu.
Kwa hivyo wakati neno yuko, pia watu walikuwepo ama hawakuwepo?
Walikuweko
Kwa hivyo tulikuwepo na nani?
na Mungu.
Sasa shida iko wapi?
Si ni wewe unanichanganya kwa sababu unaruka hapo.
Wewe pia unachanganyikiwa ni kwa sababu unataka kufanya Yesu Mungu. Na Yesu angekuwa Mungu angejitambulisha, lakini Yesu anasema nini? 20:17 Yohana.
20:17 Yohana inasema hivi,
Ehe. Tuondoke kwa ubishi twende kwa maandiko. Ehe.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Yesu akamwambia usinishike.
Yesu hajapaa kwenda kwa Baba. Yesu ako na Baba. Sijapaa kwenda kwa Baba.
Lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Mpe. Yesu ako na kina nani?
Ndugu zake
Na umesema Yesu ni nani?
ni Mungu
Kwa hivyo Mungu hapa ako na nini?
na ndugu zake
Sasa utatuambia ndugu za Mungu watakuwa nani? Mpe maiki, teremka chini.
napaa kwenda kwa Baba yangu,
Napaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu mimi Yesu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Mpe. Yesu anasema anaenda kwa baba yake, naye ni baba.
Baba wetu
Kwa hivyo baba yako na Yesu ni wangapi?
ni mmoja.
Kwa hivyo wewe na Yesu mnaitana nini?
Mandugu.
Kama baba ya Yesu na baba yako ni mmoja, wewe na Yesu mtaitana nini? Utakuwa nani kwa Yesu? Bwana unatikiza kichwa na ni wewe umesema hivyo. Wewe umesema Yesu ni andiko limesema enenda kwa ndugu zangu, sawa?
Sema ni wewe umesema. Ni wewe umesema.
Ina maana wewe ni ndugu ya nani? Ina maana wewe ni ndugu ya nani?
Ni wewe unasema, si mimi nimesema.
Mimi ama Yesu? Hiyo moja.
Hebu soma 14.
Na ikiwa wewe ni ndugu ya Yesu, inakuwa wewe ni ndugu ya Mungu. Na ukiwa ndugu ya Mungu, tunashangaa ndugu ya Mungu ana haso. Mpe wewe maiki 2:21 Luka.
2:21 Luka.
Ndugu ya Mungu, na unaamuka saa 11 kwenda kutafuta riziki, na wewe ni brother ya God. Sijui sasa baba yenu uko wapi, yule baba yako na Mungu yule ambaye anawacha anagawanya urithi, sijui uko wapi sasa. Akamgawia Mungu urithi akakunyima wewe ndugu ya Mungu. Yaani vitu zingine kuwa Ukristo kweli ni shida. Soma andiko.
Hata zilipotimia siku nane za kumtahiri,
Yesu zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
aliita jina lake Yesu.
mpe. Yesu siku ya 8 alifanywa nini?
Alitahiriwa.
Mungu utahiri. Mungu anatahiriwa, na atakaye mtahiri Mungu ni nani?
Nataka
Ananiangalia.
sijakuangalia. Unajua wewe mwenyewe ndio unajichanganya, ndio maana nakuangalia.
Mwaka mimi sijajichanganya.
Unajichanganya.
Yesu siku ya 8 amefanywa nini?
Unajichanganya. Ni nani anayeongelewa hapo?
Ni Yesu.
In what context ambayo anaongelewa hapo?
Rudia andiko.
Wale ambao tulikuwa kwa context gani?
Mpewe maiki. Kwa contest yako ilikuwa Yesu ni Mungu.
Hapana. Nataka tuelewane in what context ambayo anaongelewa hapo.
Katika contest yako ulikuwa unatuonesha Yesu ni Mungu. Ni sawa si sawa?
Ni sawa.
Na mimi katika contest yangu nikakuonesha Yesu amefanywa nini?
Ametahiriwa.
Mungu anatahiriwa. Hivi vitu, yaani wewe unafuata usichokijua, ume nikuogeshe nyundo hapo. Msomaji, twende kitabu cha nini?
Mwalimu,
Luka 6:12.
Luka 6 mstari wake wa 12 inasema hivi: ikawa siku zile
Ndio. Aha. Ikawa siku zile,
aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Aha.
akakesha usiku kucha
Akakesha usiku kucha.
katika kumwomba Mungu.
Mpe. Yesu alikesha akimwomba nani?
Mungu
Anaomba Mungu gani na yeye ndiye Mungu?
anaomba Mungu Baba
Kwa hivyo Mungu ni wangapi?
ni mmoja,
Na Yesu anakesha akiomba nani?
akiomba Mungu ni Mungu,
Na yeye ni nani? Anaomba Mungu gani?
Mungu Baba
Na si unasema Mungu ni mmoja?
ni mmoja.
Abubakar, huyu mtu simuelewi. Hebu kuja pengine mtaelewana. Mimi simuelewi kabisa, amechanganyikiwa. Atafanya nichanganyikiwe huyu.
Changanya kwa sababu hutaki kunielewa.
Mzee hujambo?
Si jambo,
Asante. Mimi nafurahia kwa maana wewe na mwalimu wangu mmefundishana vizuri na umesema ya kwamba Yesu ndiye Mungu, si ni kweli?
ni kweli.
Ndiye Mungu aliyekuumba, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa mwalimu, andiko la mwisho aliyolitoa ilikuwa ni andiko nzuri. Yesu alikuwa kwenda kumwomba nani?
Kumuomba Mungu.
Sasa umesema huyu Mungu aliyekwenda kuombwa ni Mungu gani?
Ni Mungu Baba.
Sasa nipatie andiko, huyu Mungu Baba anamwabudu pia Yesu. Leo ukitaka tuamini sisi wa Kristo kwamba Yesu ni Mungu,
Anamwabudu kwa nini?
Sasa kuja kidogo. Tumemwona Yesu anamwabudu nani?
Mungu.
Na anayemwabudu Mungu hebu mpatie huyo. 32:27 Yeremia, anayemwabudu Mungu hali yake vipi? Yaani mwalimu umekuja safi kabisa, mimi nakushangaa. Lakini mambo yako yote tukuelimisha, kwa maana tunataka watu waje tukuelimishe hivyo hivyo.
32
27 Yeremia.
27 Yeremia. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Ndiyo. Mpatie. Mungu anasema tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye nini?
Wenye mwili.
Kwa hivyo kiumbe chochote kina mwili kinacho nani?
Mungu.
Very good. Yesu alikuwa na mwili.
Yeah.
Kumbe Yesu anayo nani?
Mungu.
Kumbe Yesu anakuwa kiumbe cha nani? Sio nani? Takbir. Watoto wametusaidia, unaona watoto wametusaidia hapo. Mwaka
Yes.
tumepata kuona ya kwamba kumbe yeyote ambaye kwamba, hebu mpatie huyo zaidi.
Mwalimu
Yaani mimi nafurahia kwa maana huyu bwana amekuja kutuelimisha, au sio?
kabisa
Tumepata kumbe Yesu alikuwa akimwabudu Mungu.
kabisa, ndio
Unaona? Na kumbe yeyote anayemwabudu Mungu anakuwa kiumbe cha nani?
cha Mungu,
Ndio kwa maana Yesu akakesha usiku kucha katika kumwabudu nani?
kumwabudu Mungu.
Mpe maiki. Mzee wangu, mimi tangu nilipoanza kusoma Biblia kuanzia Genesis mpaka Revelation, sijai kuona Mungu Baba akimwabudu Mungu Mwana.
Yeah.
Ama iko?
Hakuna.
Hakuna. Kwa maana anayestahili kuabudiwa ni nani?
Ni Mungu.
Asante. Sasa sisi Waislamu katika imani yetu tunaamini Mungu ameumba wanadamu katika jinsia nne. Jinsia ya kwanza amemuumba baba yetu Adam kutoka na udongo, akafinyanga udongo, akapuliza roho pa, akawa Adam. Mwanadamu wa pili ni Hawa. Hawa ni mama yetu, ameumbwa kutokana na ubavu wa nani?
Adam.
Mwanadamu wa pili. Mwanadamu wa tatu Yesu, akazaliwa na mama pasina baba kwa uwezo wa Mungu. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Mwanadamu wa jinsia nne ni mimi na wewe. Wazazi wetu wawili wakakutana, Mungu akabariki ile ndoa, tukapatikana. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Unaona? Sasa hakuna tofauti tu, huyu Yesu si mwanadamu. Yesu ni mwanadamu japokuwa ameumbwa katika fomu ile tofauti na sisi. Unanipata?
Kuna wewe.
Ndio maana Yesu akaumbwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ndiposa Yesu anajiita nani? 8:40 Yohana.
Ana
8:40 Yohana. Alafu una swali lingine? Mpe maiki.
ati Yesu anajiita nani?
Si nakupa Yesu anajiita nani hapo? 8:40 Yohana. Ndio nakupa hapo sasa.
8:40 Yohana inasema hivi, 8:40, lakini
Ndio. Amir maji. Teremka.
sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Lakini sasa nani ambaye mpe? Yesu anasema lakini sasa mnataka kuniua mimi nani?
Mtu aliyewaambia ukweli.
Mpe amalize. Huyo mtu aliwaambia ukweli kuhusu nini?
Inasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyowasikia kwa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa nani? Mpe. Yesu anasema mtafuta kuniua mimi mtu ambaye kwamba nimewaambia iliyo kweli, ambayo kweli mimi Yesu nimesikia kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Mungu.
Unaona? Unaona mzee wangu? Unaona? Kuna swali lingine? Kuna swali lingine. Umesikia?
Sisi tulikuwa kwa kitabu cha Yohana kwanza, tungeelewana pale pale kwa Yohana.
Asante. Sasa jambo la kwanza.
Tumesoma maandiko mengi, sijui ni barabara ngapi
Oh, okay.
Hebu niguzie huyu.
unazifuata Kutoka kwako ndio ufika hapo kwenye umekuja.
Okay, sasa wewe ngoja kidogo.
Tumekuja na barabara moja. Tulikuwa kwa barabara moja ambayo ingetuelekeza tumuelewe huyu Yesu na ni kwa nini yeye ni Mungu, si ndio?
Asante. Sasa nipe sababu kwa nini Yesu ni Mungu.
Soma hiyo 1:14.
Wow, mpe soma 1:14.
Yohana 1:14 inasema hivi, 1:14 Yohana,
Ndio. Na kama kuna mtu yote na swali anakaribishwa, meza iko wazi kabisa, hakuna mtu amefungiwa nje. Teremka.
naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, na tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Ndio. Atokaye
Yes.
tukaona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa nani?
Rudi kwa Biblia vile imesema.
Sasa Biblia
Naye neno alifanyika nini?
mwili.
Alipofanyika mwili, alikuwa mwili.
Nani huyo?
Alikuwa mwili. Huyo Yesu unamshikilia alikuwa mwili.
Sasa huyo Yesu. Sasa Yesu
Akafanyika. Biblia imesema aje? Wacha kuruka. Nilikuwa nataka tuende tuelewane, ndio maana mmebadilishana ili tuelewane, si ndio?
sijaruka mimi, niko hapa hapa.
Alifanyika mwili. Alifanyika mwili, si ndio?
Sasa nakusikiza.
Alipofanyika mwili, ndani yake ambaye amefanyika mwili tukauona utukufu kama wa mwana wa pekee. Si tukamuona mwana.
Tukamwona kama
I want you to understand kile ambacho Biblia inasema.
Sasa ngoja kidogo.
Tukaona utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa nani?
Wewe mwana wa pekee tokaye kwa baba ni nani?
Tukaona utukufu. Nataka uelewe kile ambacho maandiko inakuambia. Usirukarukie maandiko.
Hebu ngoja kidogo.
Uelewe kile ambacho maandiko imesema hivi, tukauona alipofanyika mwili.
Mzee wangu.
Kwa hivyo alikuwa state tofauti ambayo si ya mwili.
Sasa okay. Kwa hivyo Yesu, ngoja kidogo.
Akafanyika mwili.
Kwa hivyo Yesu alikuwa Mungu akabadilika akawa nani?
Akafanyika mwili,
Alipofanyika mwili akawa nani?
tukaona utukufu kama si akawa.
Oh, ni kama.
Biblia imesema tukauona utukufu kama mwana.
Sasa subiri. Ngoja, ngoja. Subiri. Hiyo neno lilipofanyika mwili, huyo neno lilipofanyika mwili, hiyo mwili ni ya nani?
Nimekuambia hivi Abubakar, sio umeitwa Abubakar.
Ndio hiyo.
Nimekuambia hivi, tuende kulingana na maandiko vile imesema.
Haya, mpatie huyo.
Alipofanyika umwili tukauona utukufu kama, yani akabeba huo utukufu si wake.
Mpe. Sasa ngoja kidogo. Unajua subiri.
Sikiza, wakati ambapo mtu anakuambia ya kwamba mimi ni kama baba yangu, mimi si baba yangu, kauona utukufu kama mwanadamu.
Subiri kidogo. Nauliza. Subiri. Nauliza, Yesu alikuwa Mungu sawa?
Si alikuwa yeye ni Mungu, lakini kwa ajili ya wanadamu akafanyika mwili.
Na hii Very good. Asante sana.
Kwa huo mwili, ndani ya huu mwili, ndani ya huu mwili, ndani ya huu mwili.
Hapo hapo hapo. Hapo subiri. Wachana ndani ya mwili, ngoja kidogo. Hebu subiri.
Nataka tuelewane, tunaenda tukielewana.
Ngoja. Hebu nisikize.
Wewe unasoma yako unanielezea, ninasikia.
Haya, acha nikuelezee.
Nasoma yangu nikakuelezea, kwani tutaelewana lini?
Haya, acha nikusikize. Nakusikiza.
Tutaelewana saa ngapi?
Nakusikiza.
Nakwambia hivi, wakati alifanyika mwili akabeba utukufu, akaja tukaona utukufu kama wa mwana, yani ili atoshane na mwanadamu, si akafanyika mwanadamu, akabeba mwili ambao uko na utukufu wa nani? Wa Mungu. Hebu soma Wagalatia 4:4.
Asante. Wewe kuja vizuri tu.
Wagalatia 4:4.
Acha nikusikize useme mwalimu wa Kiislamu alikosa kukusikiza au vipi shehe wangu?
Naam, muhimu.
Kabisa, kweli kabisa. Wagalatia 4:4 inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke.
Mpe. Mungu alimtuma nani?
Mwanawe
Mwana wa Mungu ni nani?
ni Yesu.
Kumbe kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Mungu.
Ni nini unataka kujichanganya?
Huyo unacheka nini? Nani? Subiri ngoja. Hebu sasa muona unafurahi kwa ngoja, subiri sasa.
Ulipotimia wakati
Umetoa andiko lako. Nani alituma mwana?
ni Mungu.
Mungu gani? Na Yesu ni Mungu?
Wakati ni wakati gani ulitimia?
Baba, mzee wangu, ulipotimia wakati Mungu alituma nani?
Mwanawe
Huyu mwana ni nani?
huyu ambaye utukufu kama wa mwana
Ndio, jibu swali. Huyu mwana ni nani? Ametumwa ni nani huyu?
ni huyu ambaye tunamsoma katika Yohana 1:14
Mpe sasa nikuoneshe. Mpe. Unajua wewe usijifiche nyuma, usijifiche kwenye shamba ya njugu na mgongo uko wazi na kuona. 17:3 Yohana.
17:3 Yohana inasema hivi, 17 mstari wa 3, Yohana Mtakatifu,
Ndiyo. Rastafari unataka makanisa yote hayo misikiti, tunaanza na hii hapa karibu. Teremka.
na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo. Mpe. Ukitaka kupata uzima wa milele, sharti ya kwanza ujue Mungu ni wa pekee
na wa kweli
na Yesu Kristo alitumwa na nani?
na Mungu.
Kumbe kuna Mungu na aliyetumwa ni nani?
Aliyetumwa ni Yesu.
Very good, mpe huyo.
Mko pamoja, wacha tuende pamoja.
Mpe huyo. Mpe huyo. Sasa umeelewa bana. Umeelewa kumbe Yesu katumwa na Mungu. Au vipi ndugu yangu? Si ameelewa eh? Habari kushinda. Unajua tunataka watu, sitaki watu wenye kubishana, watu wenye kuelewa bana. Ndugu yangu ujambo, usikimbie. Ujambo.
Jambo.
Mimi naitwa Abubakar Koech Arap Tingisa. Ni Muislamu kama Yesu. Na wewe nani?
Naitwa Willy.
Yamune.
Poa sana.
Asante sana. Huyu ni wa kwetu huko. Ondoka Bomet, ondoka Retain, ama ondoka kule sehemu za hapa Nakuru.
Eh.
Na kwa hivyo ushago kwenu hapa Nakuru. Eh? Asante. Haya maneno unasikiaje? Yesu anaweza kuwa Mungu ama ni mtume wa Mungu?
Asha.
Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
O si Mungu?
Hapana.
Ai, huyu bwana namna gani? Mbona sikuelewi? Kuja tusikimbie. Naomba kiti hapo katikati Saidi. Msalimie Saidi hapo, ndio.
Sawa.
Usitoke, usitoke, nakupa zawadi. Keti hapa tu.
Karibu, karibu, karibu.
Keti hapa, keti hapa katikati. Ndugu yangu usitoke, nataka kukupa zawadi yako, usiondoke. Zawadi yako mpe huyo. Una swali mzee wangu? Ah, sawa. Mpe.
Ah, mimi sina swali.
Ah, si swali, nataka kukupa zawadi. Chukua maiki. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Willy Kirui.
Kirui. Unashiriki na kanisa gani? AIC, kwa maana AIC ya wakale wengi ama PCEA?
Nasha.
Kanisa gani? Redeemed?
Sina dini.
Hauna dini. Ah, tumia maiki usiogope. Kwa nini hauna dini ndugu yangu? Na tunangoja siku ya mwisho twende paradiso pamoja. Msichana, wacha kucheza, tulia tusikize. Kirui, maiki ni yako, nikupe zawadi. Sawa sawa. Basi tulia sasa, tulia uta wasiwasi. Sikiza Mungu anasema nini? Mpe wewe. Amri ya pili, na amri ya pili ndio hii.
Mpende jirani yako
Kama mpe.
kama nafsi yako.
Asante. Haya zinaingia kweli. Mpende jirani yako kama nani? Nafsi yako. Basi wewe ni jirani yangu na mimi nakupenda Kirui. Sasa sijui wasiwasi ni wa nini. Kirui, mtu kukaa bila dini, mtu huyo anaitwa kafiri. Na kafiri ni jina mbaya sana, si kweli? Ama unapenda jina hiyo?
Asha.
Lakini kwa kuwa kuna mgeni wangu hapa, wacha akupe dini. Yusufu, hebu mpe kidogo. Kirui na kwetu huyu. Wacha wasiwasi Kirui, utakuliwa na maji.
Kirui, hujambo? Kwa nini umeamua kubaki kafiri?
Vile ndio.
Unampenda Mungu? Unaamini kuna Mungu?
Ndio.
Basi wewe sio kafiri. Kafiri ni asiyejua Mungu. Wewe unajua Mungu, si ndio? Na usiwe muoga, sisi tunakukaribisha kwa Uislamu. Unasemaje? Kwa sababu leo hakuna dini nyingine inapatia watu uzima isipokuwa dini ya Kiislamu. Ukiwa Seventh Day jikoni. Maana tunasema ukweli, Seventh Day imeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen G. White. Imeanza Marekani, ni ya mzungu Mwingereza. Ilihamishwa na desturi kama Catholic tu, hawana tofauti. Lakini wakihubiri utasikia wakipiga vita Katoliki. Lakini Seventh Day na Katoliki ngoma moja. Tena Katoliki ni mzuri, ni ya baba, ya Seventh Day ni ya mama. Anaitwa Ellen G. White. Unaona sasa? Na kama kunaye anapiga, tuko hapa. Waje maiki iko wazi.
Biblia ziko hapa, tuko mpaka na vitabu za G. White, The Great Controversy pia iko hapa, tunakuweka sawa. Inaitwa na Pambano Kuu. Namuona amepata kijikadi kidogo cha kliniki, hebu mpe maiki. Nasikia ukisema uongo huku, naona unafungua kadi ya kliniki.
Kadi gani ya kliniki wewe unanitusi kwa nini bwana? Tumekuja matusi ama tumekuja kuona ukweli wa Mungu?
Sitakutusi. Sio, si sahihi mambo ya ukweli wa Mungu. Hiyo kitabu inazungumzia nini?
Hii ni kadi ya kliniki. Ukiona inakaa kadi ya kliniki.
Ziko hivyo zile tulikuwa tunapewa zamani.
Unasema yako bwana. Wewe wacha kuruka.
Sasa ndugu yangu,
Nakwambia uache kurukaruka, usome maandiko ya kueleweza ukweli na ukweli kuweka huru.
mimi najua ukweli, tumeelewa Yesu si Mungu, na Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti na unajua hivyo. Kwa nini unaenda kanisani?
Msikiti gani?
Hiyo ile 16 Luka, hiyo msikiti ndio alikuwa anaingia.
4:16 usome yote.
Yote aje. Wewe msomaji amechoka sana leo, alikuwa dawa mitaani, akisoma yote itakuwaje?
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Bwana Yesu hakuingia kanisa ya SDA. Mpe mic. Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi
Sinagogi ni nini?
ni kanisa.
Kwa andiko gani? Ama kwa maelezo gani? Ama kwa kamusi ipi?
Sikupi maelezo na sijaenda hapo. Unajua ulikuwa unasema ya kwamba Seventh Day ama Seventh Day ilianzishwa na Ellen White.
Si ni ukweli? Kwani ni nani alianzisha? Si ni mwanamke?
Kwa mujibu wa Mwanzo ama
Kwani hatujui mpaka saa hii headquarter ya Seventh Day Adventist haiko Marekani? Nani hajui? Tunajua, tunaambiana ukweli, ni kanisa ya Mama G White. Alafu siku ya Jumamosi hawakuli chakula fresh, wanakula kiporo. Ulitoa wapi kule kiporo? Hiyo hata Dasha mwenyewe hawezi, hajui.
hebu soma Exodus chapter 20 verse 8.
Ikimaliza urudie hapo, ile 16 Luka. Yesu amesema alienda ati sinagogi ni kanisa. Wewe umeona wapi imeandikwa sinagogi kanisa? Ikipatikana leo andiko sinagogi ni kanisa, mimi nakwenda kanisani, hata mimi nikule ugali ya jana.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase,
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase,
siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
lakini siku ya saba
lakini siku ya saba
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
mpe maiki
Huyo ni Ellen White amenena hapo.
hiyo, mpe. Aliyenena hapo ni Ellen G. White, msomaji 21.
Mwalimu,
Aliyenena hapo alikuwa Mungu, na alinena na kina nani? Nyinyi, hiyo siku ya Sabato walioshika wale sio mnayoshika nyinyi. Nyinyi wa Sabato wa sasa wanafaa kupigwa na mawe wote, maana wanavuta. Soma andiko.
Ukaenda wapi? Ninataka unihakikishie ni Ellen White amenena hapo ndio turuke kwa mawe.
Ndio hiyo tunasoma.
Wacha kwanza.
Ndio hiyo tunasoma sasa.
Unafundisha, unajua unapoteza watu kwa sababu unawafundisha uongo.
Sabato zimegawanyika mara tatu.
Unawafundisha uongo. Huo uongo wako ukigunduliwa unaruka unaenda kitu kingine.
Wewe unajua hata hii SDA hapa juzi iligawanyika hapa Kenya.
Huyo ni Ellen White ameongea. Wachana na hiyo ya Kenya na mambo ingine. Tuko kwa Biblia.
Saa hii SDA hapa ziko aina tatu. Kuna moja imeanza shuka, kuna ile ingine iligawanyika wakati wa kanisa ya Central, watu wakagawanyika.
Tuko kwa Biblia.
Tasha na kanisa yake ya SDA, wengine wako na zingine. Yaani zimegawanyika zote, SDA sio moja. Ile na SDA ile kubwa ni ya G White. Ndio huyu ndugu ya G White amekuja.
Nakuuliza hivi. Tumesoma kitabu cha Mwanzo Kutoka 20 mstari wa 8. Ikatuambia ikumbuke siku ya saba uitakase. Siku sitafanya kazi, lakini hiyo siku ya saba usifanye nini?
Alikuwa anaongea na kina nani?
Na Wakristo.
Wewe rudia hapo 21. Wakati huo hakuna Wakristo. Chukua maiki. Wakati huo hakuna Wakristo, hata mpango wa kuwepo Wakristo hakuna.
Mungu akanena maneno haya yote
Pasta wa kanisa amesikia, amejileta mwenyewe. Huyo pasta wenu hapo. Nilijua atakuja mchungaji, amekuja. Haya mambo mazito lazima pasta akuje, amekuja mwenyewe.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema, na anasema usiende SDA, ni kanisa ya mama. Alafu nikisema hivyo watu wanasikia uchungu. Natasha amezoea kuhubiri misikitini na sisi tuhubiri kanisani. Tena chini.
mimi ni Bwana Mungu wako
Mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kumbe Mungu anazungumza na watu waliowatoa katika nchi ya utumwa. Hao Wasabato wote ni wale waliokuwa refugee kule Misri. Kenya hakuna hata msabato mmoja alikuwa refugee. So wale wa Kenya ni wa G White. Hawa Mungu anazungumza nao ni wale walikuwa Misri. Mpe, kuna babu yako alikuwa Misri. Hapa nakupa ukweli. Kuna babu yako alikuwa Misri. Mungu anazungumza, Wasabato waliozungumza nao walikuwa refugee Misri. Hii ya Wakenya imeanzishwa na mwanamke G White ako kule Marekani. Wewe kuna babu yako ama wewe uliyekuwa Misri wewe?
Unajua wewe unajichanganya, sijui unatoa wapi maneno unaongea. Unaongea sijui nini na unaruka unaongea sijui nini.
Saidi, chukua maiki tukukaribishe pastor.
Hii ni Biblia. Biblia imeandikwa ni Biblia takatifu, kitabu cha nani?
Ya habari njema kwa watu wote.
Cha Mungu. Habari njema kwa watu wote. Hao watu wote ndio Mungu anaongelea. Aongelei mtu mmoja, mtu mmoja.
Hawa watu wote ambao Mungu anaongelea ndio hawa. Mpe wewe maiki. Msomaji, Zaburi 135 andiko la 4.
Mwalimu,
Wewe utatujua wewe. Hao watu wewe huko ndani yao. Katika watu wa Mungu ambao wanatajwa katika Biblia, wewe Mkisii, Mkamba, Mkikuyu, Mjaluo, Mkenya haupo hapo. Wachaneni na Biblia, sio mali yenu. Soma andiko.
kwa sababu
Na kama unapiga meza iko wazi. Hebu nione Wakristo pande hii. Waislamu. Bwana huyu ningempenda sana. Huyu nimeona anarusharusha mkono huyu. Ningemtaka sana aje pale. Upate aya pale tukusilimishe leo. Ukifuata dini si ya Kiislamu jikoni, Uislamu ndio dini inapeleka mtu kwa uzima. Mimi nakwambia ukweli hata kama ukweli unauma. Soma andiko.
Bwana ameichagulia Yakobo
Kwa sababu Bwana amejichagulia Yakobo na Israeli.
na Israeli wale watu wake hasa.
Kumbe watu wasawa wa Mungu ni Israeli. Wewe huko, wewe si mtu ya Mungu. Wewe tafuta nafasi nyingine. Mungu ndio Mungu anaongea na Waisraeli. Wewe ni Mungu wa Jiwa, wewe ni mtu wa G White, sio mtu wa Mungu. Na ndio utakuta kule mnasoma vitabu, hapo na vitabu nyingi. G White ndiye mjumbe, ni kama mjumbe, kama ujui mjumbe wa SDA ni G White. Wewe unamjua G White?
Twende Zaburi 8 mstari wa kwanza.
Wewe mpe mic. Wewe unamjua G White?
Mimi hatujaongelea G White, tunaongea Biblia. Nataka nikupeleke kitabu cha Zaburi 8 mstari wa kwanza.
Unakataa mama.
Zaburi 8 mstari wa kwanza.
Soma.
Sijakataa mama, tutamfikia wakati wake utafika, lakini nataka tuende na Mungu vile ambavyo anasema.
Tena ni mjumbe wenu.
Zaburi 8 mstari wa kwanza.
Namuona pastor anafanya mazoezi katika uwanja wa vita. Hatari. Alafu hivyo hivyo afanye hivyo, alafu akija apate nyundo pap kimya. Soma andiko.
Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi ilivyo tukufu jina lako duniani mote.
Ndio.
Wewe umeweka utukufu wako mbinguni, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao.
Ndio.
Umeiweka misingi ya nguvu kwa sababu yao.
Ndio. Ai.
Biblia imesema Mungu mtukufu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani.
Amewekea watoto Wachaga jina lake na vile wanavyonyonya.
Wacha kuruka.
Sasa wewe utausha tupeleka maternity sasa.
Hebu soma Mwanzo, hiyo kitabu cha Zaburi 8 mstari wa kwanza.
Ndio.
Mimi sijakutuma mstari wa pili.
Maana hiyo nimesikia watoto wakinyonya.
Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi ulivyotukufu jina lako duniani mote, wewe umeweka utukufu wako mbinguni.
Aha. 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 Aha.
Asante. Biblia imesema aje?
Mungu ameweka utukufu wake mbinguni.
Imeanza aje? Wacha kumaliza na kile wewe, kwani ni Abunuwasi?
Chukua maiki zaidi.
Unaanza vile imeanza, wacha kumalizia kile ambacho yaani Abunuwasi anaambiwa A B C D, Ulizo anasema D.
Mpe maiki.
Sasa sema kuanzia A, Biblia imesema nini?
Kwanza mambo ya Abunuwasi ABCD, akiulizwa anamalizia D. Biblia inasema nini? 4:7 Timotheo wa kwanza. Ona tuletea kwani kuna Abubakar, kuna mtu anaitwa Abunuwasi?
Sijaona.
Ushawaisikia?
Hapana.
Hiyo ni katuni ya nini ya gazeti. Soma andiko, anatuambia mambo ya gazeti, katuni ya ile ya nini Taifa Leo. Abunuwasi, hakuna mtu kama Abunuwasi aliexist duniani. Hakuna kitu kama hiyo. Ni kama vile tunaambia Sungura alikuwa mjanja. Huyu hata kutuambia Sungura alikuwa mjanja kuliko fisi. Ulisikia wapi wewe?
Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini
Ndio. Bali hadithi za kizee ambazo sio za dini hizo hadithi zako hatutakipatia huyu Pastor Mugeni.
uzikatae.
Ni hadithi gani? Si ni Biblia tuko bwana.
Habari gani ndugu?
Salama sana.
Nikumbushe unaitwa nani? Wewe najua ni mhubiri.
Mimi naitwa mtumishi Ezekiel au Roho.
Mtumishi Ezekiel ama Roho wa kanisa lako,
Ya. Naam. Mimi ni mfuasi wa Kristo.
mfuasi wa Kristo, unafuata Christ the Church.
Yes. Mfuasi wa Kristo ama mwanafunzi wa Kristo.
Kwa hivyo wewe si SDA, kwa hivyo wewe si Msabato.
Nimekuambia mimi ni mfuasi wa Kristo.
Mtumishi Rob, nakujua sana. Rob, umekuja kusilimu leo uwe shehe ama uko na swali?
Naam. Naam, hata Qur'ani hata Biblia haijaniruhusu nisilimu, lakini imeniruhusu niokoke.
Ala, sijakuelewa.
Hebu tuanze na Qur'ani 2:21.
Haya, ukishamaliza hiyo turudi kwa mada.
Ya Qur'ani 2:21.
Ninamwambia aokoke, nitamwambia silimu.
2:21 Qur'ani inasema,
Anaitwa mtumishi Rob.
Bismillahir Rahmanir Rahim, enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu mpate kuokoka.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ili mpe.
Asante. Qur'ani imesema vizuri sana kwa njia ya ufasaha. Imesema enyi watu, si Waislamu, si nani, lakini imesema enyi watu mwabuduni Mola wenu. Naelewa sasa?
Ni kama nakusikiza.
Naam. Sasa kilele cha maandiko imesema kwamba kuokoka, yani tumwabudu Mungu kwa njia ya kuokoka, si kusilimu.
Haikusema kwa njia ya kuokoka, ili mpate kuokoka,
Si kusilimu. Hebu waulize. Ili mpate kuokoka,
sio kwamba mumeokoka.
si kusilimu, mpate kuokoka. Na hivyo ndio Yesu ndio amekuja kutukomboa na kutuokoa. Ndio sababu Yesu ameleta wokovu na Muhammad naye ameleta kusilimu. Unaona ni watu wawili tofauti.
Na hiyo kitabu umesoma kitabu ya nani?
Naam.
Hiyo kitabu ambayo umetoka, sijakuita pastor. Hiyo kitabu umetoka kusoma kitabu cha mtume yupi?
Imesema watu, si Waislamu.
Hiyo kitabu ambayo umesoma mtume wake anaitwaje?
Naam, lakini imesema watu, si Waislamu.
Sitakataa. Bwana Rob, nauliza hiyo kitabu umesoma ni cha mtume anaitwaje?
Naam. Naomba mwalimu, hebu twende mbele kwa katika ngoja kidogo. Hebu twende mbele kidogo tuulize Qur'ani ni nani nafaa asilimu?
Mpatie maiki kwanza.
6:14 Qur'ani.
Tusiende huko.
6:14 Qur'ani.
Tusiende huko mbali.
Na sio wewe.
Subiri kwanza. Wewe mwenyewe, wewe huyu ni mpiga Muhammad. Maana hatutamwambia mpiga Kristo, kwanza ni mpiga Muhammad. Ametoa Andiko ndani ya Qur'ani akasema Qur'ani inasema inafundisha tuokoke, lakini na Yesu anafundisha tuokoke, ila Muhammadi alifundisha kusilimu. Sasa nikakosa kumuelewa, nikakosa kumuelewa vipi? Hii kuokoka ni kwa nabii aliyesema tupate kuokoka ni Muhammad. Kitabu kilichosomwa ni Qur'ani. Tuko pamoja? Sasa tunamuuliza Yesu, Yesu nataka Pastor Rob asilimu ama aokoke? 12:25.
12:25 Yohana inasema hivi, 12,
Ndio. 25. Nadhani watu duniani wanaona sarakasi yako hapo, useme Muhammad anafundisha watu waokoke tena, unasema hapana, Muhammad hakufundisha hivyo. So ujue watu wanakusikiza.
yeye aipendaye nafsi yake
Kila aipendaye nafsi yake, Bwana Roho mtumishi, ukipenda hiyo nafsi yako utaiangamiza.
ataiangamiza, naye aichukia nafsi yake katika ulimwengu huu
Na wewe ukichukia nafsi yako katika ulimwengu huu
ataisalimisha hata uzima wa milele.
mpe. Kumbe Yesu anataka uchukie nafsi. Ukichukia nafsi yako utafanya nini?
Mwalimu, acha kuepa, rudi kwa wokovu. Ibada ni kwamba nini? Mada ni kwamba wokovu.
Hiyo sio mada wewe ndio umeleta.
Je, inafaa wewe uokoke ama usilimu? Hiyo ndio swali langu.
Zote zinakuja. Unasilimu ndio uokoke.
Sasa nipe mahali Yesu alisilimishwa, na unipe mahali kwamba Muhammad anasema watu wasilimishwe.
Ndio hii mpe, rudia andiko. Ndio hiyo hapo.
Nipe hiyo.
Rudia andiko 12:20 hiyo 25. Wewe unarusha mawe police station, mpe mic.
No, mimi nimekupa andiko Qur'ani, mnaambiwa kwamba muokoke, sikusilimu.
Hiyo hapo andiko linasomwa.
Haya.
Wewe unauliza makamasi wa hali ya kuwa umeshikilia pua ya kondoo, alafu unaniuliza makamasi yako wapi? Peleka chini.
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
naye aichukie nafsi yake katika ulimwengu huu
na anayechukia nafsi yake katika ulimwengu huu mpe.
ataisalimisha.
Yesu anasema tusalimishe nafsi yetu mpaka uzima wa nini? Yesu anasema tufanye nini? Lord, Yesu anasema tufanye nini?
Unajua ni vile hujaelewa swali langu.
Lord, Yesu kabla ajielewe, Yesu amesema tufanye nini?
Ni vile hujaelewa.
Chukua maiki msemaji, nishakuelewa.
Ni vile hujaelewa.
Chukua maiki,
Nipe mahali wewe unaambiwa usilimu.
mpe maiki. Biblia ya Kiafrika sasa ni tafsiri ya kujisalimisha. Yesu anasema ukipenda nafsi yako utaiangamiza, ukiichukia utaisalimisha mpaka uzima wa milele. Hapa Roho ni kukupa elimu, sio lazima ukubali. Mimi nakujua ukishikwa huwa hutaki kusema ndio, unaanza kuleta kelele na bwebwe. Hapa hakuna bwebwe, nakupa haya, peleka shule.
Uislamu neno la Kiarabu
Uislamu neno la Kiarabu
linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
mpe. Kumbe Uislamu unamaanisha nini?
Hiyo ni Uislamu.
Maana yake nini?
Hiyo ni Uislamu.
Maana yake nini?
Lakini maandiko, tungoje twende polepole.
Maana yake nini? Nijibu, maana ya Uislamu nini?
Uislamu ni kujisalimisha, nimesema.
Na Yesu amesema tufanye nini? Yesu amesema tufanye nini?
Sikiza bwana. Hebu hiyo andiko lirudiwe katika Qur'ani 2 mstari wa 21.
Ikiwa hivyo tuko mnahubiriki kanisani, hatuwezi kuwa Wakristo sisi.
Sasa mimi naomba hivi, mimi sijatumia hata Biblia, usitumie Biblia kama ngao yako, tumia Qur'ani yako. Nimeuliza kwa Qur'ani, ndio sababu nimesoma Qur'ani, sijasoma Biblia.
Sasa wewe subiri, subiri, wewe tumie Qur'ani na mimi nisitumie Biblia.
Sasa nataka uniambie Qur'ani imesema, sikiza.
Ona huyu,
Qur'ani imesema, sikiza, Qur'ani imesema aje? 2:21 imesema watu, ijasema Waislamu wala ijasema Wakristo, waokoke. Waokoke. We umeokoka?
patie hiyo mic, mpe mic.
Turudi pale tu.
Msomaji 2:21, huyu ana ujanja. Kwanza Yesu amesema tusalimishe nafsi zetu, na tumeona Uislamu maana yake ni kujisalimisha. Hataki kusalimu. Hauwezi kuokoka bila kusilimu kwanza, lazima usilimu, maana kuokoka hakuna mtu ameokoka kwa sasa. Huyu pasta anataka kutudanganya. Hata ukimuuliza kama ameokoka atakwambia ameokoka, na alikuwa anauza ice cream pale. Wakipita hivi unaona anaangalia hivi, kuna kuokoka kama huko. Teremka chini.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu
ambaye amekuumbeni nyinyi
ambaye amekuumbeni nyinyi
na wale wa kabla yenu,
na wale wa kabla yenu, ili
ili mpate kuokoka.
sio kwamba mkiabudu mmeokoka, mpate kuokoka. Future tense na ibada. Mpe maiki. Ikiwa tutaabudu Mungu ili tuokoke, subiri nisikize kwanza, nisikilize kwanza, nakuuliza swali, nakuuliza swali,
Unajua mwalimu, nataka uelewe maandiko. Imesema na wale kabla yenu. Maandiko imesema kwa mara ya tatu. Imesema walio
nakuuliza swali. Inasema muabuduni Mola wenu ili mpate kuokoka. Swali nauliza hivi, kuabudu tunaabudu mpaka lini? Mpe maiki.
ibada ila mwisho bwana.
Aha. Kwa hivyo kuokoka ni baada ya nini?
Ibada ina mwisho. Hata mbinguni kuna ibada.
Andiko, hakuna kuabudu mbinguni wewe. Nipe andiko, ibada iko mbinguni. Unaenda kuabudu nini mbinguni? Mbinguni ni starehe, kula nyama kule.
Mbinguni kuna wazee 24, kuna malaika kule wanaabudu kila wakati wakisema mtakatifu, mtakatifu.
Hizo ni zako. Nionyeshe andiko mbinguni utaenda kuabudu.
Yesu yuko mbinguni bwana.
Lord, nipe andiko, nipe andiko Lord, sitaki kelele.
Malaika wako mbinguni, ibada inaendelea. Sitaki kwenda huko, maandiko ninayo, lakini turudi kukuokoka.
Chukua maiki msomaji. Chukua maiki, chukua maiki.
Mada ni kuokoka, sitaki kwenda huko.
Chukua maiki, chukua maiki. Peana maiki tafadhali. Peana tafadhali. Naomba hivi. Statement police station. Kujitetea kotini. Kama uko na habari kuna tu station nyingi, Nolo, Ekesa, nini unaweza peleka kule. Mimi nataka unijibu swali. Umesema yani tutaabudu, ibada haina mwisho mpaka mbinguni tutaabudu. Naomba andiko moja, tutaabudu mbinguni. Ikitoka hilo andiko nitajua hata kuokoka tunaokoka duniani. Nipe andiko moja, baada ya kufa sisi tutaenda kuabudu mbinguni. Hiyo andiko likitoka na kufuata kanisani.
Hiyo ni ibada, hiyo ni swala lingine. Swala langu lilikuwa kuhusu wokovu. Tukienda huko tutahepa, tutatoka kwa mada. Niko na maandiko nyingi. Iko hata Ufunuo 15 aya ya 3 bado inasema hivyo mambo ya ibada, lakini tusiende huko. Nataka mimi uniambie Waislamu inafaa waokoke ama wasilimu kulingana na Qur'ani 2:21.
Mpe maiki.
Naam.
Huyu nishamjibu, huyu mtu sijui ni wa wapi. Nimemwambia yote inaambatana. Unasilimu, unafanya ibada ili siku ya mwisho uokoke. Kwa hivyo tunasilimu na tutaokoka, sio kwamba tumeokoka. Wewe ukiulizwa utasema umeokoka. Petro wa kwanza 1:5.
Petro wa kwanza 1:5.
Hivyo ndivyo unahubiri kanisani.
Petro wa kwanza 1:5 inasema hivi, 1:5 Petro wa kwanza:
1:5. Aha. Naona giza limeingia kweli. Aha.
nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu.
kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Mpe wokovu uko tayari kufunuliwa wakati wa nini?
Na leo unatapatapa kweli. Nipe andiko kwamba wewe unaambiwa usilimu bwana, kwa Qur'ani au kwa Biblia. Mbona unatapatapa?
Mpe maiki, chukua maiki msomaji, mpe maiki, mpe maiki.
Kama una soma 6:14 Qur'ani, kama una nikusaidie.
Tunamalizia, patie huyo maiki.
6:14 Qur'ani, mwalimu soma hiyo. 6:14 Qur'ani.
Wewe kelele bwana, unaniuliza mpaka kwa Biblia 12:25 kitabu cha Yohana.
Alafu tunafungia hapo na amekuja mgeni.
12:25.
Amalizia Abubakar, amalizia hapo.
Kwa ajili ya muda, hebu mpe Robo. Bwana Robo, unajua kitu kimoja, mimi tumefanya nawe mijadala tangu zamani, lakini kuna kitu kimoja wewe haukubaliki.
Naam. Ndio.
Ukiulizwa jambo haulikubali, hata kama jambo liko wazi kiasi gani haulikubali. Sisi Waislamu ni wafuasi wa nani?
Sijajua.
Mpe wewe 48:29 Qur'an.
Sijajua
48:29.
Muhammad Rasulullah. Hayo
Alafu tutakuwa hapa na kesho, mwalikane vizuri masabato wote. Safari hii tunafunga kanisa na kwa msikiti.
ina maana
Kwa hiyo unasikia wewe, waambie wasabato wenzako. Teremka.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye
Ndiyo. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye, yani bi maana Waislamu.
sallallahu alaihi wasallam,
ni wenye nia thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndiyo. Maliza.
Utaona wakiinama kwa kurukuu
Utaona wakiinama kwa kurukuu
na kusujudu pamoja,
na wakisujudu pamoja, wakisujudu pamoja.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Alama zao zi katika nyuso zao kwa taadhira adhari ya kusujudu.
Ndiyo. Kwa tahadhari. Kwa hiyo sisi Waislamu tunamfuata Muhammad. Unaona bwana, sisi Waislamu tunamfuata Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Unapata ndugu yangu. Kwa hiyo bwana Rob, sisi mimi kitu kimoja mwalimu amekunini. Sisi Waislamu swala la kuokoka tunalipinga, lakini wokovu sio sasa. Wokovu ni wakati wa mwisho. Ndio kwa maana ukasema na mdomo wako ibada mpaka siku ya mwisho, na maandiko katika Qur'ani imesema muabuduni Mola wenu, muabuduni Mola wenu ili mpate kuokoka, si muokoke ili mpate kuokoka. Kwa hivyo mpatie mwenzake wa mwisho huyo kama ana swali. Huyo mtu wa mwisho, ndugu yangu, jambo.
Sijambo, naitwa Saisi Duncan Elijah.
Ndio, waitwa nani bwana? Asante. Tungekuwa tunaendelea lakini kutokana na muda wetu naona kidogo itaturuhusu kuendelea zaidi.
Naam,
Tumeanza leo mkutano hapa, lakini kesho na kesho kutwa tutakuwa hapa hapa.
Kesho hai mapema bana.
asante.
Asante. Sijui naona sitakuruhusu ulize swali saa ngapi?
Wacha uulize swali
Haya, ulize swali moja, mwenyekiti anasema kama una swali moja.
Naam, nina maswali kadha wa kadha, lakini nitajaribu kesho nije mapema.
Chagua moja tu.
Sasa nitauliza moja mahali ambapo umemalizia kwamba unamfuata Muhammad.
sallallahu.
Nataka kwenye Quran unifungulie aya moja tu inayosema mahali ambapo Mtume Muhammad anatupeleka tukisilimu
Anatupeleka kusilimu.
peke yake.
Mpe huyo 40 40 Qur'an.
40:40 Qur'ani inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
40:40, afanya ubaya atalipwa ila sawa na uovu wake, na afanye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzikiwe humo bila hesabu.
Ndiyo. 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 Mpatie. Muhammad ametufundisha sisi ya kwamba ikiwa sisi Waislamu tutatenda matendo mazuri, basi Mwenyezi Mungu atatuingiza paradiso, yani paradise. Na huko paradise nakusikiza.
Naam, nilikuwa na ngoja nisikize mahali ambapo Muhammad anasema nifuateni mimi kwa maana njia yangu ndiyo hii na tunaelekea hapa. Vile Yesu anasema katika kitabu cha Yohana, anasema mimi ndimi njia ya uzima na ukweli, hapana ajaye kwa Baba ila kupita kwa nani?
Kwangu.
Yesu Kristo huyo.
Sasa unataka aya kama hii pia iseme hivyo.
Naam.
Yusuf
Isiseme Yesu, iseme mimi Muhammad na wapelekeni mbinguni ama kuzimu ama
Sasa Muhammad, subiri. Muhammad, sisi Waislamu wanamfuata nani?
Muhammad.
Na Muhammad amepewa kitabu gani?
Quran.
Na Qur'an imesema Waislamu wakitenda matendo mazuri watakwenda wapi?
Sasa
Angoja kidogo. Waislamu wakitenda matendo mazuri watakwenda wapi?
peponi.
Paradise. Sawa? Haya ni mafundisho ya nani?
Kidogo kuna kitu najaribu kuniepa.
Sikuwepi.
Yeah. Yeah?
Nasema hivi, Qur'ani kitabu cha nani?
Aha. Sasa labda unifafanulie mimi. Unajua Biblia?
Qur'ani kapewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aha. Mhm.
Muhammad katufundisha sisi kwenye Qur'ani.
Mhm.
Mwenyezi Mungu katufundisha ikiwa sisi tutamfuata Muhammad, Tutapata paradise.
Sasa hapo kufuata Muhammad na paradise, unganisha hizo vitu tatu utoe kwenye Qur'an.
Unataka ziunganisha zote?
Naam.
Sasa umeshangaza, lakini mpe huyo. Sasa naona mwalimu ananiambia bwana chairman, kidogo kulingana na muda na hali kidogo, unajua tuweze kutipia masheti na nini, unajua naomba kesho uje mapema. Tutakuwa hapa hapa lakini naona kidogo kesho ingekuwa zaidi ya zaidi. Kwa hivyo kesho Mungu akipenda tunaweza kuwa hapa. Alafu ndio tutatangaza tutakuwa wapi Jumamosi na Jumapili, kwa maana Jumamosi kuna kanisa. Tutatunga pale chini kidogo. Unaona bana? Kwa hivyo ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu. Sisi Uislamu bana ni dini ya watu wote, mtu mweusi, mtu mweupe, wote katika Uislamu. Sawa sawa. Inshallah.
Nimeshukuru. Na pia Wakristo pia wanakaribisha wote, weusi weupe, wakaribishwa.
Haya, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin ya Rabb.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie mema katika dunia na katika akhera.
Amin.
Tuepushe na mwovu shetani, tukinge na shari ya mahasidi na kuhusudu katika majina ya binadamu wabaya.
Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, tuwaombee kila aja ina shari wajiweke siri, apate kuvunja dhamira isipate kusimama.
Amin. Amin. Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, pia vile vile tuwaombea nchi yetu ipate kuwa ni nchi ya amani, haswa sasa hivi tunapoelekea katika hali ya uchaguzi.
Amin.
Na pia vile vile Mwenyezi Mungu pia vile vile tuwaombee nchi yetu, tuko katika hali ngumu, hali ya kiuchumi, katika janga kutokana na janga hili la corona ambapo kwamba imetufanya mimi na wengine kukosa riziki na wengine pia vile vile kuona masala mengi ya na hapa na pale.
Amin.
Kama Mwenyezi Mungu pia vile vile ajalie yule binti ambaye kwamba hajapata mume apate mume wa heri atakayemtunza kwa mapenzi na mahaba. Na pia vile vile Mwenyezi Mungu ajalie yule mtu mwenye mke mmoja, Mwenyezi Mungu amuongeze na mke wa pili.
Amin. Amin. Amin.
Na yule mwenye wawili Mwenyezi Mungu amuongeze na watatu.
Amin.
Na yule mwenye watatu kama Yusufu Mwenyezi Mungu amuongeze na wanne.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Barakallahu fikum.
Na yule ambaye ako na binti akubali kuozesha kwa njia ya halali ya Kiislamu, afanye
Amin.
Amin.
wepesi tupate wawili, watatu au wanne tu.
Amin.